Maisha ya Mtakatifu Brigid wa Ireland. Mtakatifu ambaye nguo yake aliyokuwa ameivaa, nguo yake ya kawaida kabisa, iliweza kutanuka kwa umbali mkubwa, ikaweza kufunika eneo kubwa la hekari nyingi alizozihitaji kwa ajili ya ujenzi wa monastery aliyokuwa akitaka kujenga. Mtakatifu Brigid wa Ireland alizaliwa mnamo karne ya 5 na mama yake alikuwa ni Mkristo mcha Mungu, bali baba yake alikuwa ni mpagani. Katika utoto wake, Mtakatifu Brigid wa Ireland alimpenda sana Mungu, pia alipenda sana kusaidia maskini kwa mavazi na chakula pia. Tabia yake ya kusaidia maskini kwa kutumia pengine vitu vya baba yake aliyekuwa tajiri ilimkasirisha sana baba yake kiasi cha kutamani kumuua. Mtakatifu Brigid wa Ireland alipokuwa na umri wa ujana aliamua kujiunga na maisha ya utawa. Alipokuwa mtawa katika shirika alilokuwa amejiunga, alitamani kujenga monastery. Monastery ni nyumba ambayo wanaweza kuishi watawa. Lakini Mtakatifu Brigid pamoja na watawa wenzake hawakuwa na eneo la kutosha kwa ajili ya kujenga monastery hiyo. Hivyo waliamua kwenda kuomba kipande cha eneo kwa mfalme kwa ajili ya kujenga monastery hiyo. Kwa mara ya kwanza mfalme hakukubali kuwapa. Hivyo walirudi na kuendelea kumwomba Mungu awasaidie ili waweze kujenga monastery hiyo. Baada ya maombi ya muda, Mtakatifu Brigid na wenzie walirudi kwa mfalme kumwomba tena eneo. Ndipo Mtakatifu Brigid alimwambia mfalme ya kwamba anaomba eneo, kipande cha eneo ambacho kitaweza kufunikwa na nguo aliyoivaa. Kwa kuwa nguo aliyokuwa ameivaa ni ya kawaida, ilionekana ni nguo ya kawaida ambayo isingeweza kufunika hata sentimita nyingi za eneo la ardhi. Mfalme alikubali. Naye Mtakatifu Brigid aliwaomba yeye pamoja na mashahidi wengine watoke nje ili kuangalia eneo ambalo Mtakatifu Brigid atapewa kwa kutumia kipande cha nguo yake pale tu ambapo kitaweza kufunika. Ndipo Mtakatifu Brigid alivyowaomba na masista wengine pia wamsaidie kushika nguo yake kuitanua mpaka umbali ambapo mwisho wa nguo yake itakapofika. Kwa maajabu makubwa, nguo ya Mtakatifu Brigid ilitanuka eneo kubwa sana, hekari nyingi ambazo ziliweza kufunikwa na nguo yake. Na hivyo yule mfalme alishangaa sana na akaamua kumpatia eneo hilo. Na kuanzia hapo yule mfalme aliamua kugeukia Ukristo na kusaidia shirika la kina Brigid. Mtakatifu Brigid pia alikuwa na uwezo mkubwa wa kuombea na kuponya wagonjwa. Mtakatifu Brigid pia alikuwa na msalaba ambao ulikuwa ukitengenezwa kwa majani walioutumia sana kwa ajili ya kuombea wagonjwa, na hata sasa katika nchi ya Ireland msalaba huo unatumika kama alama ya kumtambulisha Mtakatifu Brigid, lakini wengi wanauweka ndani ya nyumba zao kwa ajili ya kuutumia kama kisakramenti. Kwa maisha ya mtakatifu huyu yaliyokuwa ya maajabu mengi, tunapata kuona ukuu wa Mungu na kushangaa matendo makuu ya Mungu ambayo daima kila siku ni mapya, na kuona ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, hasa tukiomba kwa imani. Tumsifu Yesu Kristo. Usisahau kushare, kulike, kusubscribe pia. Na ikiwa unahitaji tujifunze pamoja kwa habari ya mtakatifu mwingine yoyote, unaweza kutuandikia hapo chini Kwenye comment. Enyi watakatifu wote wa Mungu, mtuombee.